Na sekta ya afya ni kwamba wahudumu wa maabara humu nchini wameanza mgomo wao hii leo wakiitaka Wizara ya Afya kuwapa sikio na kuwahusisha katika mazungumzo ya kuimarisha maslahi ya wahudumu wa afya. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa maabara humu nchini Daktari Adel Ottoman, anasema hakuna vipimo vitakavyofanywa katika hospitali zote za umma hapa nchini, vikiwemo vile vipimo vya korona, kwani wahudumu wa maabara hawapo kazini. Muungano huo pia unataka wahudumu wao wapewe marupurupu yasiyopungua shilingi 30,000, magwanda ya kufanyia kazi, pia wahudumu zaidi wapate kuajiriwa ili kuziba uhaba unaoshuhudiwa kwa sasa.
Baada ya kutoa ilani ya siku 7, wahudumu wa maabara wameanza mgomo wao rasmi hii leo, wakishtumu Wizara ya Afya kwa kuwatelekeza kwa muda mrefu na hata kuwatenga katika mazungumzo muhimu.
These are the people that are expected to do the donkey's work, to do over a million tests, and people are still being tested. Some people are even being tested more than once. And we are saying that medical laboratory officers have worked, overworked, and are continuing to be undermined by the Kenya government. We are saying this, that we want the Kenya national government and the county governments to acknowledge that Kenya medical laboratory officers exist and they do very critical role.
Wahudumu hao waliandamana hadi katika jumba la Afya House ili kumpelekea waziri wa afya ambaye hakuwepo matakwa yao, ikiwemo kupandishwa vyeo wale waliohudumu kwa muda mrefu.
We are demanding from today that our officers should be covered comprehensively, not hearsay, not what they talk about. Number 5, we are looking for life insurance cover, which this government is not providing to our people.
Wahudumu hawa wa maabara wameungana na wauguzi ambao bado wanaendelea na mgomo, ingawa mazungumzo yao na Wizara ya Afya yanaendelea, huenda yakafua dafu.
We had a very productive meeting this afternoon with the two levels of government, and I can authoritatively say that we might have a white smoke tomorrow. We have literally covered everything.
Mgomo huu wa wahudumu wa maabara huenda ukalemaza shughuli ya kufanya vipimo vya virusi vya korona, kwani hao ndio huwa tegemeo. Umekuwa mgomo mmoja baada ya mwingine, na huku huenda matabibu pia wakirejelea mgomo wao ambao walikuwa umesitishwa, wakidai kuwa baraza la magavana limekataa kutekeleza makubaliano yao na Wizara ya Afya. Sasa mgomo huu wa wahudumu wa maabara huenda ukalemaza sekta ya afya zaidi iwapo suluhu ya mapema haitapatikana.